Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Paskazia Andrea. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, nimeamka mzima, amenitia pumzi na pia akanipa kibali cha kufika hapa. Ninazidi kumshukuru Mungu kwa tatizo langu nililotoa Jumapili ushuhuda. Nazidi kumshukuru sana sana, yani hali inaendelea vizuri, alafu limekauka kabisa. Nazidi kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Yani niko mzima kabisa baba.
Mzima kabisa, umekauka.
Amina.
Yaani.
Nazidi kumshukuru sana, yani Mungu hapa ni wa ajabu. Nimehangaika kutupa hela zangu za ndugu zangu bure kwa kukosa maarifa na akili. Mungu amenitia akili, Mungu akanipa maarifa, nikaenda mbele ya madhabahu yake nikashtaki. Sasa hivi hakuna lolote tena.
Safi kabisa.
Asante. Amina.
Amina.
Asifiwe kanisa. Jamani, mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mazuri aliyonitendea hapa kanisani. Nimeugua kuanzia mwaka 2002. Nimetembea kwa waganga wa kienyeji, nimetembea mahospitalini, lakini sijapata unafuu hata siku hiyo. Nimeambiwa nina kansa ya ini.
Walikuambia na kansa ya ini. Wewe ni mtu wa Musoma? Musoma sehemu gani?
Musoma. Bunda.
Wewe mtu wa Bunda. Hapo nyumbani kabisa.
Karibu.
Amina. Karibu sana.
Jamani, nimezunguka sana mpaka Loliondo nilifika.
Mpaka Loliondo ukanywa na kikombe cha baba.
Nikanywa kikombe cha babu.
Jamani.
Lakini nilikuwa sijapata mafanikio. Nimetembea kwenye makanisa mengi mno.
Huko Bunda.
Bunda huko. Lakini nilikuwa sijapata mafanikio. Tangu tarehe 4 mwezi wa 4 nimekanyaga madhabahu hii. Kwa kweli naona Mungu amenifungua. Nashukuru sana. Huyu Bwana Baba wa mbinguni huyu aendelee kuwepo, aendelee kuwaponyesha watu. Alimtuma huyu baba kwa mkono wake aje kuponya watu. Sijui asingekuwepo dunia hii tungekuwa tumeisha. Kwa kweli huyu Baba wa mbinguni amenisaidia mambo makubwa mno. Nilikuwa na lijitu hapa linatembea. Nikifanya hivi nasikia kama sijui ni nini. Nimeshaandikiwa operation kama mara 3, lakini Mungu anaepusha mkono, nashindwa kwenda kwenye operation. Ila sasa hivi kama jana baba amenishika hapa, sasa hivi silisikii. Nilikuwa mgonjwa nikiinama hivi, nikiwa nimeinama ni hivi hivi, nikinyanyuka mpaka nitafute cha kushikilia ndipo ninyanyuke, lakini sasa hivi nimenyooka.
Umenyoka. Na una mume?
Hamna.
Una mume?
Ndani ya ugonjwa wangu kusababisha mimi na mume wangu tutengane kulingana na huduma kutokunipa.
Anaona mtu umepinda
Niliahirisha mambo ya ndoa kwa sababu ya huduma.
Jamani, sasa urudie mume wako sasa.
Hamna.
Jamani wewe mama.
Yaani mume wangu ni Yesu.
Yesu haoi.
Ndiye baba yangu, ndiye mume wangu.
Baba yako ila uende kwa mume wako.
Haya, nilikuwa na tatizo la huu mguu, yaani nilikuwa umeleta dalili ya kuparalyze. Kwa sababu nilikuwa naanguka ganzi kila muda upande huu. Lakini sasa hivi naona Mungu amesaidia. Namshukuru Mungu, sina cha kumpa ila namshukuru sana Baba.
Amen.
Asante madhabahu.
Amina mama.
Niko hapa mbele kumshukuru Mungu, nimejifungua salama watoto wawili.
Hiyo ndio double double.
Namshukuru sana Mungu wangu.
Wa kike na wa kiume.
Ndio.
Nani na nani?
Patrick na Patricia.
Patrick na Patricia.
Ndio.
Amina. Ungeniuliza nikuchagulie. Majina ya Patrick yana matatizo sana. Lakini umeshawapa majina, wameandika. Si wameshaandika kwenye cheti? Haya, Jumapili nitakupa jina. Sawa, majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pendo Seku kutokea Njalama. Napenda kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa nikilala usiku naota nakimbizwa, mara naota nadumbukia shimoni.
Kutana na nyoka mkubwa. Mara naota nimelazwa sehemu, nimevalishwa manguo meupe, nilikuwa sijielewi. Na nilikuwa nikitembea barabarani, naona kama vile kuna mtu ananiita. Nikiwa natembea naona kama kichwa kinazunguka, sijielewi, nashindwa nifanyeje.
Naota ukitumbukizwa shimoni, unakimbizwa, unaona watu,
Mara naona watu kama vile mbugani hivi, ile mbuga imejaa kama vile mpunga, nakimbizwa. Nikiangalia nyuma naona kama vile watu wawili wameshikilia mikuki miwili, nikiwaangalia naona kama vile nimewaacha nyuma sana. Nakimbia, najitahidi kukimbia, nikikaribia nashangaa inakuja sura ya babangu. Nasema mbona baba unanikimbiza? Nikiota tu hivyo nashtuka, nashindwa kuelewa ni nini. Mara nyingi nilikuwa nikiota mara napelekwa baharini, sielewi. Kumbe nilikuwa na majitu mahaba sijitambui. Mara usiku naota nalala, mara inakuja sura mara ya kakaangu, mara babangu, yani hata sielewi.
jini mahaba linalala na wewe.
Nilikuwa sielewi kabisa.
Kwa hiyo unaona jitu linakuona nini?
Nikiamka usiku nikishtuka, nikiangalia sioni mtu, nashangaa.
Mambo yameshaharibika. Jamani, haya madude haya. Kwa hiyo umepona sasa, hayakujilii tena usiku.
Ninamshukuru Mungu nimepona. Yaani sasa hivi tangu niokoke, nilikuwa siku moja nimekaa, nilikuwa nasikia redio. Nilipowasha ile simu nikasikia redio. Nikawa nasikiliza yale mafundisho. Baadaye akanivutia, ndio maana nikaamua kuokoka, nikabeba na ujauzito, nikajifungua vizuri tu mpaka leo. Ninamshukuru Mungu. Pia na huyu mtoto wangu alikuwa akisumbuka usiku, akilala anashtuka shtuka, mikono imepooza. Ninamshukuru Mungu, mikono siku hizi haipozi, ni mzima wa afya. Na mtoto nilijifungua salama bila chochote.
Amina, amina.